Ya hapa ni 340. Kwa hiyo simenti hapa tumetumia simenti ngapi?
Fedha tengwa ilikuwa ni milioni 190. Fedha ya vifaa ilikuwa milioni 175,650,000 na fedha ya fundi ni milioni 14,350,000. Fedha iliyotumika hadi sasa ni milioni 58,247,124 na fedha iliyobaki ni milioni 131,752,875. Mradi upo hatua ya boma, ujenzi wa boma unaendelea.
Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu wa zahanati, na pia nashukuru na waliosimamia pia kuja kutuongoza tuweze kuukamilisha vizuri. Mara nyingi tulikuwa tukisumbuka sana, wagonjwa wakiwepo mara kwenda huko Mwese, unakuta hatimaye watu kufika Mwese wanashindwa kufika kupata matibabu kwa ajili ya urefu wa umbali.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Shule ya Msingi Manyonyi ilipokea fedha za mradi wa ujenzi wa nyumba kiasi cha shilingi milioni 118,389,375 kupitia mradi wa fedha ya hewa ya ukaa.
Nadhani mwenye macho haambiwi tazama. Amefanya mengi, si hapa tu, ni maeneo yote ametekeleza kwenye sekta ya elimu.
Inyumba tuliyoiona ikikamilika wataishi walimu. Walimu hawa watafundisha watoto wetu. Watoto wetu wakifundishwa wanapata elimu, wakipata elimu wanasonga mbele. Samia oye! Kabla ya hapa tumekagua na kuona maendeleo ya ujenzi wa zahanati ya kitongoji chenu hichi. Zahanati ile iko usawa wa madirisha lile boma, ina fedha za kutosha kujenga kuanzia msingi mpaka kumaliza, ina shilingi milioni 190. Fedha hizo wataalamu wetu na kamati zetu, wale wananchi wanaotuwakilisha kwenye kamati, wakishirikiana kwa uzalendo wakasimamia kikamilifu, milioni 190 itakamilisha lile jengo na kuanza kutoa huduma. Kwa niwaombe sana watendaji ndani ya serikali, kuanzia ngazi ya mkurugenzi na wasaidizi wake na walimu mliopo hapa mnaosimamia kwenye kamati zote, fahamuni kila kinachoendelea. Msikae kwenye kamati kutimiza idadi ya wanakamati ama kutimiza uwepo wa kamati. Kaeni kwenye kamati na kamati zote zishirikiane. Fanyeni vikao kila wakati vya tathmini, vya kuona tumenunua nini, tumepokea nini, tumelipia nini, tumetumia nini, kimebaki nini, tumefikia wapi, tunakwenda wapi. Mwaka 2021 wakati mama anaingia kwenye hatamu ya uongozi wa nchi hii, Mama Samia, hapa hapakuwa na nguzo hata moja ya umeme. Uongo? Kweli. Kweli. Na hata shule yenu hii haikuwa imesajiliwa. Ilikuwa bado ni shule kashikizi kanako kana yumba yumba tu hivi, kana yani kana waya waya hivi. Kalikuwa juu juu. Tulikaa kikao pale, mlisema. Nilipiga simu kwa mbunge kipindi hicho, Kakoso. Alikuwa Dodoma, akapambana shule ikasajiliwa. Uongo? Alituwakilisha vizuri. Lakini mambo haya yanakuja kwenu kwa sababu mna watu wa kuwasemea. Mlichagua viongozi mwaka 2020 wakawasemea, wakawawakilisha vizuri, mkapata haya. Wasinge wawakilisheni vizuri, Haya ilikuwa ni msamiati. Kuifyeka ile misitu kutoka kule kuja huku kuja kufika hapa, ulikuwa ukipita unasema kwamba hivi huku nako umeme utafika. Si ilikuwa hivyo?
Ndio.
Acha na ya kusajili shule, umeme tu kufika ilikuwa ni changamoto. Lakini leo hapa shuleni na kwenye mtaa wenu mtawashiwa umeme. Semeni umeme.
Umeme.
Sauti haisikiki.
Umeme.
Tena
umeme.